Rais Samia amekwisha toa fedha kwa Watanzania. Rais ametoa fedha watoto wasome bure kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari, kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Ninatoa maelekezo tena, watoto wapokelewe bila masharti. Hayo ndio maelekezo yangu.
Kuna wenzetu 115 hawajaweza kuripoti, muambie wafike shule, na ripoti imeenda kwa mtendaji wa kata. Waambieni sisi tunawapokea hata kama wakiwa na nguo zile walizozitumia la saba, tunawapokea huku mzazi akiendelea kujipanga. Kwa hiyo waambieni twendeni tu shule, mkurugenzi ameshasema tunakupokea hata una nguo za nyumbani huku tunasoma. Tutakupa muda mzazi akiwa anaandaa mahitaji mengine ili asipoteze masomo. Kwa hiyo tunahitaji watoto wahakikishe wamefika. Wale ambao watakuwa hawajafika, wazazi tutawakamata, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo waambieni, tunaelewana vizuri? Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kujenga miundombinu. Leo hii mnakaa kwenye madarasa mazuri. Hapa tu shuleni ndani ya miaka 2 ametujengea madarasa 13 yakiwa na viti na meza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusoma sasa. Wazazi watimize wajibu wao kuhakikisha mnafika shuleni. Upokezi wa wanafunzi unaendelea vizuri. Maeneo ambayo nimepita mpaka sasa hivi asilimia 75 mpaka 80 wanafunzi tayari wamesha ripoti. Kwa hiyo ni mwelekeo mzuri, lakini tumeweka jitihada za kukazia, kwa maana ya kwamba kuwafuatilia wale wanafunzi ambao hawajaripoti. Kwa hiyo watendaji wa kata, maafisa elimu kata pamoja na watendaji wa vijiji wawafuatilie wazazi wa wanafunzi hao ili kuhakikisha kwamba wanaripoti kuanza masomo, wasichelewe wakaachwa na masomo, kwa maana kuendana na muhula. Lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanafikiwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba anajenga miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa Watanzania wanasoma katika mazingira mazuri ambayo waweze kuyafikia malengo yao ambayo yanatarajiwa, kwa maana ya kupata elimu bora na mwisho wa siku waje walitumikie taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuhakikisha wazazi wanaleta watoto wao kusoma, kwa sababu hakuna kipingamizi chochote. Mzazi kama mtoto wake hajakamilisha mahitaji yake amlete, sisi tutampokea, tutampa muda, tutampokea kwa nguo zake alizokuwa akizitumia darasa la saba, sababu hatuwezi tukakubali miundombinu ipo na watoto hawapo. Namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kweli ameleta fedha nyingi, miundombinu mingi imejengwa, madarasa ni mazuri, yana vigae, yana singboard safi, umeme upo. Kwa hiyo watoto waje wasome, kila kitu Mheshimiwa Rais amefanya. Kwa hiyo kazi yetu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpambania kwamba kazi anazozifanya kwa Watanzania ni nzuri na nia yake njema kwa Watanzania anazidi kuionyesha. Fedha za capitation zitumike kukarabati madawati yote yaliyoharibika ili watoto wanapokuja wafanyeje? Wafikie kwenye madawati yale yaliyoharibika yote. Fedha sasa hivi za capitation zote zielekezwe katika ukarabati wa madawati hayo. Nimepita kwenye karakana, nimekuta kuna madawati mengi yamerundikwa, ambapo mengine yanahitaji tu kupigiliwa misumari na tayari yakaanza kutumika, mengine kupigwa vanish na kurudishia ubao, labda mmoja ulikuwa umedondoka. Sasa hayo yanapaswa yafanyiwe kazi haraka sana, lakini nishukuru jitihada za jamii, kwa sababu wanajamii, nimepita baadhi ya maeneo, mfano kama kuna Muluseni pale nimeona wanatengeneza madawati, nimefika pale nani hapa Ilangala nimeona wametengeneza viti kama 40. Jitihada ya kwao kama jamii, kwa sababu wanaona serikali yao inafanya makubwa. Kwa hiyo kwa haya machache madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wao, wamekubaliana wao wenyewe wanatengeneza viti na meza kuhakikisha kwamba wanasapoti maeneo mengine ambapo kuna upelevu. Kwa hiyo ni toe rai kwamba jamii iendeleze kutekeleza wajibu wao kama jamii na kama walivyokubaliana wao wenyewe wakishirikiana na timu za watendaji wa kata na maafisa elimu kata, kwa sababu tayari wamekubaliana katika vikao vyao kwa taratibu zao wamekubaliana. Kwa hiyo haya na sisi tunayaunga mkono, kwa sababu wajibu wa jamii pia ni kuleta maendeleo.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alielekeza haya.
Tunawataka kuhakikisha ajenda ya kudhibiti kipindupindu inawekwa katika ajenda zao za kila siku. Lakini namba mbili, nazitaka halmashauri kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo ndogo walizotunga Za kudhibiti masuala ya usafi wa mazingira, ikiwemo kuwachukulia hatua kali watu wanaotiririsha maji taka ovyo, hususani kipindi cha mvua. Ni lazima tuweke adhabu kali.
Kupitia maelekezo hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ukerewe ndugu Emmanuel Sherembi alielekeza haya.
Kwa watoto wanapokuwa shuleni, tutoe hizi taarifa kwamba kule majumbani wahakikishe wazazi mazingira mazuri ya usafi wa nyumbani, kwa sababu tuna mlipuko wa kipindupindu, ili kuhakikisha kwamba kipindupindu kisije kikaathiri katika utaratibu wetu wa masomo, kwa sababu kuna mtoto ameugua au kuna familia imeugua, baadaye mtoto anakatisha masomo kwa sababu katika familia ile kuna ugonjwa wa kipindupindu. Na watendaji wa kata jana nimefanya nao kikao kwa maana ya kupita katika jamii kutoa elimu na kuhamasisha uchimbaji wa vyoo kwa kaya ambazo hazina vyoo. Wale watakao kaidi basi tutachukua sheria, kwa sababu tuna sheria zetu tunazo, kwa maana tuna sheria ndogo za halmashauri. Mtu asiye na choo faini 50,000.
Naitwa Johannes Marcelo Masambo, mkuu wa shule Ilangala Sekondari. Awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kumshukuru mkurugenzi kwa kuweza kufika kwetu. Lakini pia niseme kuhusiana na wanafunzi wa kidato cha kwanza 2024, maandalizi ya kuwapokea yameimarishwa. Zingatia kwamba tunavyo vyumba vitano kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi hao. Na tayari kufikia tarehe ya leo waliokwisha ripoti ni wanafunzi 288, kati yao wavulana wakiwa 168 na wasichana wakiwa ni wanafunzi 120. Kimsingi tulipangiwa wanafunzi 383, kati yao wavulana wakiwa 217 na wasichana wakiwa 166. Lakini pia tunaendelea na jitihada kama shule kuhakikisha kwamba wanapofika shuleni angalau wanapata sehemu ya kukaa. Tumefanya jitihada ya ukarabati viti na meza vibovu ambayo tumekarabati viti 70, lakini pia kupitia wananchi wenyewe wametengeneza meza zisizopungua 44 kwa hiari yao, angalau kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Crispin Edward Mswasia, ni afisa mtendaji wa kata ya Ilangala. Kwa wale watoto ambao hawajaripoti na kupitia vikao vyetu ambao tunaendelea kuhamasisha wananchi ili wazazi watoto waripoti, na watoto wote ambao hawajaripoti tutaendelea kuwachukulia hatua wazazi na kuwafuata majumbani kwao hata kama wamehama, kwa sababu sasa hivi hakuna dawa ya kudanganya kwamba mtoto hapatikani. Hata kama amehamia sehemu nyingine, tunapata kwa njia ya mawasiliano, tutashirikiana na watendaji wa kule. Kama mimi mtendaji wa kata nitashauriana na halmashauri mwingine ili kupata mtendaji wa kata eneo husika, ili tuweze kumpata mzazi wa mtoto na mtoto aweze kurejeshwa shuleni bila kisingizio chochote, kwa sababu mpaka sasa hivi elimu ni bure kama inavyoonekana. Cha msingi zaidi ni jitihada, lakini kama walivyotoa maelekezo mkurugenzi wangu wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe na mkuu wa wilaya ya Ukerewe ameendelea kusema watoto waje shuleni hata kama hana uniform, atumie ile uniform aliyotumia shuleni.
Ngapi? La kwanza.